Sijui nisemaje. Kama kuna mtu ajua mtoto yupo, wajitokeze, tutawapa chochote. Na kama anafanya kazi sehemu hapa anyanyasiki, ni makuzi tu. Siri. Na nawahusia vijana wote wenye umri kama wa kwake, ikitokea hata nyumbani amekwazika, iwe kwa bahati mbaya au makusudi, wasio wanachukua hatua hizi za kukimbia nyumbani. Labda amekutana na kaisi ni chokora, akamchukua, labda akamdanganya, akamweka ndani, yeye bado ni mtoto mdogo.
Mtazamaji wa Global TV, hapa ni manispaa ya Ubungo Luguruni, ambapo limetokea tukio la kusikitisha. Inadaiwa kwamba tarehe 16 ya mwezi wa pili 2025, mwanafunzi wa kidato cha kwanza anayedaiwa kuwa na umri wa miaka 14, anayefahamika kwa jina la Haitham Hatibu Amidu alitoweka nyumbani majira ya mchana, na tangu aondoke mpaka leo nazungumza mimi ni tarehe hafahamiki yuko wapi, nini kimetokea. Tumeona tufike nyumbani tuweze kuzungumza na tukajua tukio hili limegubikwa na nini ndani yake mpaka mwanafunzi huyu aondoke. Kaa na mimi, nyuma ya kamera ni Zakaria Master Gamondi, twende pamoja ndani. Kwanza pole kwa matatizo, na ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani na nini pia kimetokea,
Asante, nashukuru sana. Kwa jina naitwa Mwanaisha Swalehe Simba, ni mkazi wa Luguruni, manispaa ya Ubungo. Nina binti yangu wa miaka 14, mtoto wa mdogo wangu anaitwa Haitham Hatibu Amidu. Ni mtoto wa kidato cha kwanza Saranga Kimara. Si unajua makuzi ya watoto, yule anapenda kuzurazura, kwa tuna hofia ule woga kwa sababu mtoto ameshapevuka. Bwana usio unazunguka zunguka, kuna mama bodaboda wanawasumbua sana. Kwa hiyo ilikuwa ni Jumamosi tarehe 15 akawa ametoka, nikampigia mamake mkubwa anaishi Kariakoo anaitwa Ba Simba. Akampigia simu akamgombeza gombeza kidogo, acha kuzurura, msikize mamako. Tarehe 16 akasema anataka kwenda kwa bibi yake Kiwarani. Nikampigia mamake mkubwa huyo wa Kariakoo, akasema naomba umlete huku. Kwa hiyo ninaposhughulikia usafiri wa kumpeleka Kariakoo, akatoka akatoroka, ndo mpaka leo hatujamuona.
na ilikuwa ni majira gani yani?
Ilikuwa majira ya saa 5 asubuhi. Saa 5 kama dakika 40 hivi.
Na baada ya kutoka na kutokuonekana, labda ulifanya nini kama mama mdogo wa huyo mtoto ambaye ndio mlezi hapa nyumbani?
Mimi ni mamake mkubwa, alivyotoka tu na mtoto wangu wa kiume naona mmemkuta pale anachezea simu. Akasema mama, Haitham katoka. Na nahisi kama ilikuwa imechukua kama dakika 2. Kwa hiyo mimi kama mzazi nilitoka nikiwa mimi, huyo kijana wangu na binti yule pale wa kike. Kwa hiyo tukagawana. Mwingine alienda njia hii, mimi nikaenda njia nyingine. Tukafanya jitihada lakini ikashindikana kumpata, mpaka leo hatujamuona.
Na
Na baada ya kumkosa ile siku ya kwanza tarehe 16 nikalala. Tarehe 17 ni kituo cha kwanza ilikuwa serikali za mitaa. Nikaenda kutoa ripoti, wakaniambia ikifika ule muda ambao walitoroka naomba uende kituo cha polisi. Kwa hiyo ilipofika saa 4:30 nikatoka hapa mpaka kituo cha polisi cha Gogoni, nikaenda kutoa ripoti. Kwa nina arabia hapo ndani. Na nilipotoka kituo cha polisi nikaambiwa niende tena shule. Nilipoenda shule nikaenda kutoa ripoti, ndio mpaka saa hizi tunafuatilia bila jitihada zozote.
kwa hiyo tangu tarehe 16 ya mwezi wa pili mpaka leo tarehe 27 bado hujapata tetesi zozote kwamba yuko wapi au ameonekana sehemu yoyote?
Jumatatu ya wiki hii nilienda tena shule nikiwa bado nina haha. Walimu wakawa wanapeleleza kwa wanafunzi, akatokea mwanafunzi wa kike akasema alikutana naye Jumapili ya juzi maeneo ya Temboni, hakusema chochote. Na nilivyomuuliza mavazi aliyovaa, alivyonielekeza ni yeye.
Na akusema kwamba labda alizungumza naye kitu ambacho kimesababisha aweze kutoweka hapa nyumbani, na huko alipokwenda ni kwa kina nani?
Kuzungumza chochote, hakuongea chochote.
Na akiwa hapa nyumbani alikuwa ni mtoto mwenye tabia za namna gani, kwa maana ya malezi, makuzi, uendaji wa shule, ukuaji wa hapa nyumbani?
Akiwa hapa nyumbani ni mtoto anafanya tu kazi, maana nishampangia Jumamosi nitakiwa ndo asaidie kufanya usafi. Jumatatu mpaka Ijumaa ni mtu wa kusoma tu, na ni mtoto ambaye toka akiwa primary ana juhudi sana za kwenda shuleni. Hili tu limetokea sijui kwa sababu ndo makuzi watoto saizi si ndo wako kwenye bare.
Kama mama mlezi wa mtoto huyu, mama mkubwa, unahisi kwenye ufahamu wako na jinsi ambavyo unasema kwamba ni makuzi na nini, lakini pia uliwahusisha baadhi ya madereva bodaboda kuwasumbua wanafunzi na vitu kama hivyo, unahisi anaweza kawa wapi?
Mimi nahisi anaweza kawa katika kuzunguka zunguka ameomba labda kazi sehemu anafanya kazi za ndani, ndo ninavyohisi mimi.
Hamna kitu chochote kingine ambacho unakijua kuhusiana na makuzi yake, labda ishawahi kutokea kinaweza kuwekea kwenye njia kwamba inaweza kawa akafanya kitendo kama hichi, labda kimejirudia au ndicho kimeanza, au taarifa yoyote ambayo umeipata hapa mtaani kuhusiana yeye anapokuwa nyumbani, labda wewe haupo?
Kwa hapa mtaani, kwa sababu mimi mara nyingi na kwa nyumbani sana, nikitoka natoka muda mchache narudi. Hata yeye sio mzururaji. Kuna kipindi ameshawahi kukasirika ukimsema, lakini alikuwa anakimbilia kwa bibi yake, safari hajaenda. Na kwa marafiki zake wote tumepita hayupo.
Na unadhani ni nini ambacho kilimkasirisha mpaka kuamua wewe kuondoka hapa nyumbani na asieleweke wapi alipo, na umedai kwamba mwanafunzi mwenzake alimuona Temboni?
Kilichomkasirisha ni kitendo cha kumpa ile limit asiwe na zurura sana, na hasa ikiwa siku ya Jumamosi ama Jumapili. Na alivyosikia inatakiwa aende Kariakoo kwa mamake mkubwa, naona aliogopa.
Na kwa nini aliogopa kwenda kwa mamake mkubwa Kariakoo?
Si huu tu msimamo wa kumkanya na kadhalika, hamna kitu kingine. Maana hata mamake mkubwa hapigi, anaongea tu. Hata hapa nyumbani achapo.
Na kwa jinsi ambavyo labda ulizungumza na mama mkubwa kuhusiana na tukio hili kwamba ulimwambia anakuja kwako na tangia aondoke hapa hajaonekana tena, mama mkubwa anasemaje?
Mama mkubwa hana cha kusema, tuko pamoja, tunamtafuta mtoto. Hata mamake mzazi hakuwepo, alikuwa ameenda mkoani kibiashara, pia amerudi, yuko Kariakoo pia. Kwa hiyo tuko pamoja.
Vipi bibi naye mlimcheki kwamba labda yupo kwa bibi na huko Temboni alikwenda tu kutembea?
Bibi tumemcheki na tunawasiliana sana, hajafika. Hajafika zaidi ya watu. Kama nilivyokuambia, mwanafunzi anasema alimuona Temboni na kuna bajaji, bodaboda, kabla mimi sijaanza kutoa taarifa na kusambaza picha. Kwa hiyo nikaacha namba zangu za simu za mamake mzazi endapo akitokea, lakini mpaka saa hizi kimya.
Neno lako ni lipi kwa watu mbalimbali ambao wanamfahamu, labda kama mtu yupo na akampokea yuko naye nyumbani kwake na hajatoa taarifa kwenu, wakati tayari mshaanza kuweka matangazo kwenye mitandao ya kijamii ambayo sisi imetufikia tukaona tufike kwenye familia hili kuweza kupaza sauti na watu wakafahamu na msaada ukaja kwa haraka?
Mimi ninachoomba Watanzania, kama kuna mtu ajua mtoto yupo, wajitokeze, tutawapa chochote. Na kama anafanya kazi sehemu hapa hanyanyasiki, ni makuzi tu. Kwa hiyo naomba sana wakipata taarifa, atakayemuona mimi nitatoa chochote. Kwa ndio hivyo. Sina cha kusema.
Vitu gani ambavyo unavikumbuka akiwa hapa nyumbani huwa unahisi kwamba ni msichana ambaye anajitambua na anafanya shughuli zake vizuri akiwa nyumbani?
Na Misi ni mtoto wa ndugu yangu, nimekaa naye muda mrefu. Kazi za nyumbani ukimtuma si msumbufu. Kwa hiyo namisi vitu vingi.
Na walimu shuleni wanasemaje? Kutokana sasa tarehe 16 mpaka tarehe 27 ni siku nyingi kwamba hajahudhuria masomo, walimu wanasemaje labda?
Walimu wananisapoti tu kwenye kumtafuta. Hata jana nimeenda nikatoa namba za simu.
Na nikawatangazia atakayempata amshike, kuna kiasi cha pesa tutawapa. Kwa hiyo sijajua wao watakavyopatikana wataamua maamuzi gani.
Na ukiwauliza majirani nao wanasemaje kuhusiana na tukio hili la kuondoka kwa mtoto wako, kama walimuona au walisema kwa mtu? Unajua watoto wana kila sababu, unakuta mtu ana rafiki yake anaweza akawa anampa siri zake, bana nataka niondoke niende sehemu fulani, labda chochote kile hujawahi kupata.
Mimi hapa nina kama miaka miwili kasoro ninaishi. Kwa hiyo sio mtu sana kuhusiana na majirani. Kwa hata mtu alivyotoka, kuna dada mmoja na sauni pale nje, alivyoona tunahangaika tunaenda akauliza mnatafuta nini? Kuna dadangu mmoja alikuwa ni mgeni hapa mtoka Mbeya, akaambia tunamtafuta Haitham, akasema nimepishana naye anaenda njia hii huku, ndo tukaanza kugawana. Mimi nikiwa sasa nimeshaanza kwenda huku, huyu na mtongo wa kiume walienda njia hii, kuna ule mgeni akaanza kwenda huku. Bado nikakodi pikipiki nikaenda hadi kule barabarani nikamkosa. Kwa majirani, kwa mfano wa vijana, bado hata sijaongea nao chochote, kwa sababu akili yangu ilikuwa bado haijatulia. Nilipanga siku ya kesho ndo nianze kuongea nao. Ila kuna mabodaboda baadhi wanaofahamu nishawashirikisha.
Na vipi katika ushirikiano wa ndugu, jinsi ya kumtafuta tangia aondoke tarehe 16 ya mwezi wa pili 2025 na leo ni tarehe 27?
Kwa upande wa babake mimi sijaonana naye na wala hajaja hapa. Alinipigia simu baada ya kupewa taarifa na mume wangu na mtoto wangu wa kike, akasema mi babangu amelazwa amfanyia operation ya hernia. Kwa mara mwisho nimeongea naye kwa Jumamosi ya wiki lile, akanipromise kwamba babangu atatoka Jumapili, kwa Jumatatu tutakuwa pamoja. Toka hapo hajawahi kunipigia simu wala kuniuliza chochote zaidi ya mamake. Kwa hiyo mamake mwenyewe toka nimeongea naye kama sio juzi usiku. Kwa upande wa babake hawajai kuja hapa wala kutupa ushirikiano, labda mnazungukia wapi, hawajanipa ushirikiano zaidi ya kwenye simu tu basi.
Baba yuko mbali, kuna ugomvi wote kati ya wazazi wake wawili wa mtoto huyu?
Babake na mamake walitengana. Kwa watoto muda mwingi wanalelewa na upande wa mama.
Na kwa nini mtoto yuko kwako na sio kwa mamake mzazi?
Mamake na babake walitengana. Kwa walivyotengana, mama akawa anaishi Temboni. Baadaye akampata biashara za kwenda mikoani. Kwa hiyo huwezi kuondoka na watoto. Kwa hiyo nikawa naishi naye. Mimi hapa naishi na mmoja, mwingine anaishi na dadangu Kariakoo. Kwa hiyo tukaona tumpokee.
Kwa maana ya kusaidiana.
Tunamsaidia mdogo wetu. Yeye anazunguka na shughuli zake za biashara. Lakini ndugu zangu mimi wote tuko pamoja. Walioko Dar es Salaam tunazunguka wote. Hata hivi naongea mimi nilikuwa hapa Mbezi, mtoka kuzunguka maeneo ya Temboni, kwa nimeenda hadi misikitini niombe haba wamtangaze nikiwa na ndugu zangu.
Neno lako ni lipi kama mama mlezi, mama mkubwa wa mtoto ambaye amepotea?
Mimi neno langu kama mnavyoniona hapa, silali, sili. Na nawahusia vijana wote wenye umri kama wa kwake, ikitokea hata nyumbani amekwazika, iwe kwa bahati mbaya au makusudi, wasio wanachukua hatua hizo za kukimbia nyumbani, wanatutesa sana wazazi. Kwa ndo hilo.
Unahisi maneno yako ndio yalisababisha akwazike mtoto na kuondoka nyumbani kwa sababu ya kumwambia kwamba awe anatulia nyumbani?
Yawezekana kwa sababu watoto wa saizi kama unavyojua hawataki kukanywa. Unaweza kuona mwelekeza zuri anahisi kwake baya. Yawezekana. Kwa ndo kitu ambacho na kijutia pia. Nahisi kama mimi ni mkosefu. Sijui nisemaje.
Jitahidi tuelezee na mtu anayeona aweze kufahamu, aweze kusaidia kwa haraka kupatikana kwa huyu binti na akaendelea na masomo yake.
Ndio kama hivyo nawasisitiza, iwe vijana labda amekutana na kaisi ni chokora, kamchukua labda akamdanganya, akamweka ndani, yule bado ni mtoto mdogo.
Kama kuna mama kamkuta, kamueleza baba anateseka kwao, kaamua kumstiri kama mdada wa kazi au anamlea, namuomba tu atupigie simu arudi nyumbani. Namba zangu mimi ni 07 67 89 89 02. Namba mamake mzazi ni 0788 48 31 51. Sina mengi ya kusema.
Na wakati unamwambia mama mzazi kwamba mtoto wake ameondoka nyumbani baada ya kumwambia usiondoke, usiende nje kutembea, nitakupeleka kwa mamako, alipokeaje mama mzazi?
Mamake yeye huwa anafanya biashara nyingi, anakuwa mkoani. Nilipomshirikisha akasema kweli aende Kariakoo. Kwa tulikubaliana mpaka anatafuta Bolt au boda boda nao mfahamu. Mamake pia kwa anajua hicho kitu. Kwa hiyo saizi sijui kwenye moyo wake yeye labda anawaza nini. Hicho ndo sijui na ndo kinachoniumiza, sijajua. Lakini kila kitu nilikuwa namshirikisha.
Na vipi maendeleo yake ya shule, yani kwenda shule kurudi nyumbani, alikuwa ni mtoto wa namna gani kabla kutoweka kwake hapa nyumbani?
Ni mtu ambaye anaenda shule kwa wakati na anarudi kwa wakati. Na ni mtoto ambaye anapenda sana kusoma kwa kweli.
Na akiwa kwenye mazingira haya ya nyumbani, huwa anapendelea vitu gani zaidi ambavyo ulikuwa ukiviona na labda vingine vikawa vinakutishia ukaona kwamba lazima nimwambie hivi ili anyoke?
Akiwa nyumbani akitoka shule, kwa sababu nimwambia Jumatatu mpaka Ijumaa asifanye chochote. Alikuwa akifika anapukuta viatu, anaingiza ndani, anafua uniform zake, anaoga, analala. Akiamka anaanza kujisomea, anakula chakula cha usiku, analala. Asubuhi enda shule kama kawaida. Kwa ndio hivyo.
Pole sana.
Asante, nashukuru.
Halo,
Habari yako kaka?
nzuri bwana, hali?
Safi kabisa. Mimi naitwa Gabi Mtanzania,
Ndio.
ni mtangazaji wa Global TV.
Ndio.
Nimekuja kwenye mtaa wako ili kufahamu kama unalifahamu tukio la mtoto Haitham kupotea kwake, kuondoka nyumbani tangia tarehe 16 mpaka leo tarehe 27 hajaonekana.
Ndio. Mimi naitwa Joshua Joseph Lucas, ni mwenyekiti wa mtaa wa Luguruni. Ndio.
Labda unalifahamu vipi kwenye ofisi yako mwenyekiti?
Nalifahamu vizuri kwa sababu alikuja mama yake mdogo ambaye pia ni mlezi, mama mlezi.
Ndio.
Akaja kunitolea taarifa hizo kwamba mtoto alikimbia. Kwa lakini kweli iliripotiwa kwangu, nami nikamshauri bwana, baada ya masaa 24 anatakiwa akatoe taarifa polisi, lakini tulishirikiana vizuri kuhakikisha kwamba taarifa zimekaa vizuri.
Na tangu litokee tukio hilo, kama mwenyekiti, ni kitu gani ambacho umefanya kuhakikisha kwamba usalama wa mtoto huyu unakuwa uko sahihi kabisa na uko salama huko ambapo yupo?
Tumekuwa tukiwasiliana na mama mdogo kuuliza kwamba yuko wapi, kwa sababu hata sisi wenyewe hatujui, lakini jambo likishatoka ofisini kwangu linakwenda polisi. Sasa tutakuwa tunawasiliana na mama kwamba yeye kaonekana ama hajaonekana.
Ndio. Na kwa taarifa zilizokufikia mpaka sasa hivi, kuna tetesi yoyote labda kaonekana sehemu nyingine amba kama umepata mwenyekiti?
Ndio. Sasa kwa hapo sijapata hizo taarifa mpaka leo hii unavyoniambia, kwa sababu na hapa katikati siku mbili tatu sijakutana na mama mlezi, mama mdogo.
Wito wako ni nini kwenye eneo lako la kazi kwa wananchi wako?
Wito wangu ni kuomba wazazi kuwa karibu na watoto, lakini pia kujua changamoto zao, kwa sababu kwa hadithi kama hii tunaambiwa alikuwa anatoka mapema sana, lakini kumbe walikuwa wakifika huko shule kuna vitu vingine yani kabla ya muda huo wanafanya. Sasa ni kujaribu kuwa nao watoto karibu tu, ili sasa tuweze kubaini hizo changamoto wanazo, yani manake kama unavyojua kwamba wazazi mara nyingi tunakuwa tunabanwa na shughuli za kutafuta riziki. Kama mtoto tunakuwa tunamweka mbali kidogo na sisi, anakuwa na muda sasa wa kufanya yale ambayo pia atayafanya kwa kificho na sisi tusijue.
Kwa hiyo wito wangu tu ni kuwa karibu na watoto ili tuweze kubaini kama kuna mapito anapitia na tuweze kumsaidia kwa wakati kabla hajaharibu.
Asante sana, kutakia siku njema.
Nawe pia.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.